Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Rais wa zamani Donald Trump hatimaye amekutana na Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, katika jumba la Trump Tower mjini New York siku ya Ijumaa asubuhi.
Thank you very much. It's an honor to have the president with us. And he's been through a lot. He's been through a tremendous amount, like probably nobody else, almost nobody else in history, if you really get right down to it. And we're going to have a discussion and see what we can come up with. But great honor to have you with us.
Thank you so much.
Thank you very much.
Thanks so much, Mr. President. Thanks.
Ambapo mteule huyo wa chama cha Republican aliapa kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine iwapo ataiteka ikulu ya Marekani. "Tuna uhusiano mzuri sana na pia nina uhusiano mzuri sana kama unavyojua na Rais Putin," Trump alisema kabla ya mkutano huo, "na nadhani ikiwa tutashinda, nadhani tutaisuluhisha haraka sana vita hii," alimalizia kusema Donald Trump. Hata hivyo, Zelensky ambaye amekuwa nchini Marekani kuhudhuria mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa na kukutana na maafisa wa Marekani, aliingia kati na kutambua kwamba anatumai pengine Bwana Trump yupo katika upande wake kwa kiasi kikubwa, lakini anasema wana uhusiano mzuri zaidi ikilinganishwa na Putin, Trump alijibu. Lakini kwa upande wa Trump akajibu ana uhusiano mzuri zaidi na Bwana Putin, alijibu mbele ya Bwana Zelensky, na akimuuliza kuhusu upande wake, Bwana Trump akamwambia Zelensky kwamba labda nitachukua wote wawili, nitakuwa naelewana na nyinyi wote, anasema Bwana Donald Trump. Hata hivyo, jambo hili limemfadhaisha sana Bwana Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, kwamba Bwana Trump kwanza alianza kusema yupo karibu sana na Vladimir Putin, lakini kuhusu yeye akamwambia wapo pia na uhusiano naye, kwa maana na uhusiano na wote wawili, na ndio maana anasema atamaliza vita hivi. Hili jambo bado ni kizungumkuti kwa Volodymyr Zelensky. Trump amekuwa akikosoa sana ufadhili wa Marekani kwa Ukraine na wakati mwingine kwa Volodymyr Zelensky, kama alivyomweleza siku ya Alhamis kumwambia kwamba yeye ndiye aliyesababisha uwepo wa magofu katika ardhi ya Ukraine, lakini pia rais wa Marekani Joe Biden na msaidizi wake makamu wa rais Kamala Harris nao pia wamesababisha umwagaji damu wa vijana wadogo, wanawake kwa wanaume, kuuawa kwa kiasi kikubwa ndani ya Ukraine. Sababu zote ni watu watatu hao wakishirikiana na wengine katika mataifa ya Ulaya Magharibi. Uhusiano usio na utulivu ambao ulifanywa kuwa duni zaidi baada ya rais wa Ukraine kutembelea kiwanda cha risasi katika uwanja wa vita huko Pennsylvania. Spika wa bunge Mike Johnson alitoa wito kwa Zelensky kumfuta kazi balozi wake nchini Marekani Oksana Markarova kuhusu safari ya Pennsylvania ambayo haikujumuisha maafisa wowote wa Republican. Hata hivyo, spika wa bunge la Marekani anataka uchunguzi ufanyike ni kwa nini rais wa Ukraine amefika hadi katika maeneo ya kuzalisha silaha bila kupata taarifa yoyote. Zelensky naye amekuwa akimkosoa Trump akisema rais huyo wa zamani wa Marekani hajui jinsi ya kusimamisha vita, na Trump mara kwa mara anasema Urusi isingewahi kuishambulia Ukraine kama yeye angekuwa rais. Baada ya mkutano huo, Trump aliambia Fox News kwamba alijifunza mengi kutokana na kukaa kwake na kiongozi huyo wa Ukraine. "Nadhani sijabadilika kutoka kwa mtazamo. Sote tunataka kuona vita inamalizika na makubaliano ya haki yanafanywa. Ni lazima yawe ya haki. Nadhani yatafanyika kwa wakati ufaao. Nadhani yatafanyika, Trump alisema. Rais anataka imalizike haraka iwezekanavyo. Anataka shughuli ya haki ifanyike. Lazima hili lifanyike kweli. Nikiwa rais wa Marekani nahakikisha hili litaisha kwa wakati mwafaka, anamalizia Bwana Donald Trump kuzungumza na waandishi wa habari juu ya namna ya mazungumzo yake na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. "Putin aliua watu wengi na kwa kweli tunahitaji kufanya kila kitu kumshinikiza aache vita," Zelensky anamwambia Bwana Donald Trump. Anaendelea kusema, Bwana Putin yuko katika eneo letu, hilo ndilo la muhimu zaidi. Yuko katika eneo letu na jinsi ya kusimamia vita, kumshinikiza tunavyoweza, lazima tufanye hivyo, anamweleza Bwana Donald Trump.
Lakini hata hivyo, Bwana Donald Trump hakujibu kitu juu ya kumshinikiza Putin katika kuondoa majeshi yake katika maeneo ambayo ZELENSKY ameyaeleza. Zaidi anaeleza kwamba atakapokuwa rais basi ataweza kumaliza vita hivyo haraka sana. Katika chapisho baada ya Ijumaa, Trump aliandika katika kurasa zake za mitandao ya kijamii kwamba alikuwa na mkutano mzuri alipokutana na Volodymyr ZELENSKY. Zaidi anaandika, iwapo nitachaguliwa kuwa rais, vita na Ukraine na Urusi vitaisha haraka. Ikiwa sivyo, vita hivi havitakwisha kamwe na vitaingia katika vita vya tatu vya dunia, anamalizia kuandika Trump. Trump amedai mara kwa mara kwamba ataweza kumaliza vita nchini Ukraine haraka ndani ya siku moja, kwa maana masaa 24. Hata hivyo, mwandishi wa habari wa CBS News alimuuliza jinsi mwisho wa mapigano utakavyokuwa, lakini akajibu kusema kwamba sitaki kukuambia jinsi hiyo inavyoonekana, alijibu. Lakini alisema kuhusu Ukraine kwamba kiongozi wa Urusi Vladimir Putin aliniambia mara nyingi ni mboni ya jicho lake. Trump anaamini kwamba ana urafiki wa karibu na Vladimir Putin na alidai alionya dhidi ya kuivamia Ukraine na kusema Vladimir Putin hata asifikirie kufanya hivyo, lakini kutokana na jeuri iliyofanywa na Rais Joe Biden pamoja na Kamala Harris wakishirikiana na wanachama wengine wa NATO ndio waliotumbukiza Ukraine katika majanga na kuharibika kama inavyoonekana wakati huu ikiwa ni magofu. Siku ya Alhamisi, Trump aliwaambia waandishi wa habari, ninaamini ninaweza kufanya kazi hiyo. Alipoulizwa iwapo Ukraine inapaswa kukabidhi ardhi kwa Urusi kumaliza vita, Trump hakujibu moja kwa moja. Hebu tupate amani, alisema. Tunahitaji amani, tunahitaji kukomesha kifo na uharibifu. Usifikiri, je, hiyo haingekuwa nzuri? Anamalizia kwa kuuliza swali Bwana Donald Trump. Mapema siku hiyo, Trump alichapisha pia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social ujumbe unaodaiwa kutoka kwa ZELENSKY akiomba kukutana ana kwa ana na Trump, huku ZELENSKY akiwa tayari yuko New York. Tangazo la Trump kwamba atakutana na ZELENSKY lilikuja muda mfupi baada ya wadhifa huo. ZELENSKY alikuwa Washington siku ya Alhamisi kwa mikutano na wanachama wakuu wa Congress na vilevile Rais Biden na makamu wa rais Kamala Harris. Msemaji wa usalama wa taifa wa kampeni ya Harris alisema katika taarifa yake, mkataba pekee wa Ukraine ambao Trump anataka ni ule unaomfaidisha Vladimir Putin na sio Ukraine. Kwa maana Trump anahitaji kuona kwamba vita ya Urusi na Ukraine vinaisha ikiwa Bwana Volodymyr ZELENSKY atakubali kuyaachia maeneo ambayo yametwaliwa na Urusi baada ya maeneo ya Luhanski pamoja na Donetski kukubali kujiunga katika shirikisho la Urusi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Na unayo fursa ya kulike, unayo fursa ya kucomment, lakini kubwa zaidi ni kukutana uso kwa uso kati ya Volodymyr ZELENSKY na Donald Trump, mgombea urais kupitia chama cha Republican nchini Marekani, ambapo hawakukubaliana kama ambavyo Bwana ZELENSKY alitamani. Zaidi alibaki kuwa na misimamo ile ile aliyozungumza siku ya Alhamisi. Basi endelea kuwa nasi, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu. Naitwa Damu Hussein.